Ndugu zangu, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye alitupa kibali cha kukutana mchana wa leo, siku ya leo mahala hapa. Lakini shukrani ya pili ni ya kwenu, mkadiriki kutenga muda na kuweza kuja kuonana mahala hapa. Mheshimiwa Waziri, mimi nimepewa jukumu la kukaribisha hapa, na mimi nilikuwa sitaki kupiga maneno mengi. Nilikuwa nataka wewe ufike hapa uongee na hadhira hii, na tunaamini kupitia hadhara hii utakuwa umeongea na Watanzania wote. Lakini Mheshimiwa Waziri, kabla sijakukaribisha, Mheshimiwa Waziri, serikali yetu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita imeshafanya kazi kubwa sana. Mimi Mheshimiwa Waziri nimepata fursa ya kutembelea vyuo vyetu vya ualimu, sio vyote, lakini nakumbuka nilitembelea Mtwara kule Kitangali kule, nimefika. Kazi kubwa sana Mheshimiwa Waziri imeshafanywa upande wa miundombinu. Lakini nimetembelea vyuo vya hapa Dodoma, nimekwenda Mpwapwa, lakini nipata fursa ya kutembelea Shinyanga pamoja na Tabora, nimekwenda Mwanza, nimekwenda kule Ukerewe kule. Mheshimiwa Waziri, ukifika kule usemi kama upo Tanzania. Honestly. Huko Murutunguru, sijui Murutunguru. Kimejengwa chuo sio kawaida. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwanza sisi tushukuru sana. Tushukuru sana mradi huu au miradi hii kupitia serikali yetu, kupitia rais wetu, kazi kubwa sana imekwenda kufanyika. Na eneo kubwa ambalo limefanyiwa kazi ni eneo la maabara zetu za TEHAMA, lakini pamoja na vifaa vya TEHAMA. Kwa hiyo ukienda leo kwa upande wa TEHAMA, kama tunataka kufanya mapinduzi, kama tunataka kufanya mageuzi katika masuala ya elimu, haswa haswa kwenye ufundishaji kwenye TEHAMA, Mheshimiwa Waziri, tayari tuko vizuri. Mara ya mwisho kabisa nilikwenda hapa Tarime kwa watani zangu hapa. Mheshimiwa Waziri, nimekwenda kukuta pale tayari wana local network. Kwa hiyo sio lazima uingie darasani. Unaweza kuaccess material wakati wowote, muda wowote ukiwa chumbani kwako. Lakini nimekuta barabara nzuri tayari na vifaa vyote vya TEHAMA kwa ajili ya walimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, safari yetu ni nyepesi sana katika kuleta mageuzi ya kiuchumi, lakini mageuzi ya kisayansi, mageuzi katika teknolojia na mambo ya TEHAMA. Tayari miundombinu ipo kwa ajili ya walimu wetu kuhakikisha kwamba kule tunakokutarajia na tunakokutamani kwenda tuweze kufikia. Na Mheshimiwa Waziri, bahati nzuri na wewe umekuja na mtazamo chanya wa kuhakikisha kwamba tunasogea mbele kwenye upande wa TEHAMA. Nadhani mahala tunakokwenda Mheshimiwa Waziri ni kuzuri. Lakini sambamba na hiyo Mheshimiwa Waziri, bado tuna changamoto. Na changamoto kwa sababu uhitaji wa walimu kwenye wilaya zetu, kwenye mikoa yetu, kwenye shule zetu bado ni mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nadhani kuna jambo ni lazima tukae kitako na wewe Mheshimiwa Waziri ndio mwenye instrument ya wizara hii, tufanye maamuzi magumu. Tuna walimu kwenye vyuo vyetu hivyo karibu 35. Tunaamini kama tunaweza wale wanapomaliza masomo yao tukaanzisha programu ya internship angalau kila mwaka kwa mwaka mzima, wakimaliza waweze kwenda, tuweze kuwasambaza kule kwenye mashule, tutakuwa tumefanya jambo kubwa sana katika kupunguza changamoto ya ufundishaji, changamoto ya walimu kwenye mashule yetu. Ni kweli serikali imewekeza fedha nyingi kwenye elimu, haswa haswa kwenye miundombinu ya shule, lakini kwenye eneo la rasilimali walimu bado tuna changamoto kubwa sana ambayo sisi kama wizara kuna umuhimu wa kutengeneza sera na kutengeneza mtazamo wa namna gani tunakwenda ku offset gap iliyokuweko hivi sasa. Ndugu zangu walimu, nyinyi ndio wenye kazi kubwa kule. Taifa hili linategemea sana uwepo wenu. Bila walimu hatudhani kama tunaweza tukatoka hapa tulipo. Mapinduzi yoyote duniani, iwe ya uchumi, iwe ya viwanda na nini, kwanza ilianza katika elimu. Kwa hiyo nyinyi ni chemchem na chachu kubwa sana kuhakikisha kwamba yale ambayo serikali inayokusudia kuyafanya ni lazima nyinyi ndiyo iwe kiini na chemchemu ya kuhakikisha kwamba Malengo yetu tunaweza kuwafikia. Mheshimiwa Waziri, kwa uchache tu, na mimi Mheshimiwa Waziri kusema kweli nimefurahi leo tunagawa vifaa hivi na nilitembea kule kwenye vyuo vyetu. Mimi bahati nzuri nimekwenda kusoma kompyuta nikiwa chuo kikuu. Nimesoma masuala ya DOS command, sijui sasa hivi inatumika wapi. Unaona? Yaani ile computer language mimi nimekwenda kuisoma chuo kikuu kusema kweli. Lakini kama tutawafundisha walimu tafsiri, tutakwenda kuintroduce somo hili kwenye shule zetu. Na kama tunavyofahamu mwaka jana Mheshimiwa Rais tarehe 22 mwezi Aprili alisema kwamba kuna umuhimu wa kuboresha mitaala. Na sasa tunakwenda kuboresha mitaala yetu, kufanyia marekebisho makubwa sana ambayo tutaingiza masuala haya ya tehama, masuala ya science, masuala ya teknolojia, ubunifu na vitu kama hivyo viweze kuingia. Na haya ni lazima yafundishwe kwenye vyuo vyetu ili yaende yakawa reflected kwenye madarasa yale ya chini. Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru kwa nafasi hii. Leo nilikuwa na hamu ya kuongea mengi, lakini kwa vile wewe hadhara hii ya kwako, Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa sana, sisi watu wa Pwani nikukaribishe uweze kuzungumza na hadhara hii muhimu, lakini uweze kutupa maelekezo na maagizo ambayo ungependa uweze kuyatoa hapa, na sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba tunasimamia na tunakwenda kuyatekeleza kwa kadri utakavyoona inafaa. Mheshimiwa Waziri, karibu.